Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, nipende kukukaribisha, karibu, sogea karibu kabisa kutazama Chomoza ya Clouds TV ambayo kipekee ndani yake tumekuja na ujumbe mzuri wa neno la Mungu ambao utakuimarisha moyo wako na kukuinua, na zaidi ya yote utakuwezesha kufika mahali ambapo imani yako itajazwa. Ile njaa unayoisikia ya imani inaenda kupotea na kuondolewa kabisa kupitia neno hili fupi ambalo nimekuandalia. Na natamani moyo wako uungane nami kwenye madhabahu hii ya Chomoza TV ambayo kipekee kabisa ninaguswa kukuambia kwa habari ya Mungu anavyoshughulika na majira, Mungu anavyoshughulika na nyakati mbalimbali katika kuwatetea watu wake. Na ni namna ya kipekee sana ambayo kiuhalisia si nyepesi kwa mtu ambaye si wa imani kuelewa. Na mpaka sasa hivi kwa wale ambao tumekuwa tunafuatiliana kuanzia Jumapili kadhaa katika Chomoza ya Clouds TV, ni kwa habari ya watu ambao wanaguswa namna moja au nyingine, na wengine ni wa imani tofauti tofauti. Na mimi sipeleki ujumbe nikiangalia dini fulani au nikiangalia dhehebu fulani au nikiangalia kusanyiko la kaliba ya watu fulani. Ninaongea kwa habari ya mtu yoyote ambaye moyo wake una utayari wa kupokea kitu cha kimungu asubuhi ya leo. Mpenzi mtazamaji, nina neno ambalo kipekee kabisa Mungu alikuwa ananiongoza kwa habari hii ya majira, ambayo majira mimi ninavyoangalia ugonjwa wa corona, ninapoangalia vitu vinavyoendelea katika ulimwenguni, si jambo la kufichika, ni jambo ambalo linaeleweka na linaongeleka kila mahali, lakini bado namtazama Mungu atuwezeshaye kushinda. Maana anasema hivi, Biblia inatuambia kwa habari ya wana wa Israeli walipofika mahali ambapo wamekata tamaa, wameondoka katika nchi ya utumwa. Walipotoka katika nchi ya utumwa, safari yao haikuwa nyepesi, maana walikuwa wanaondoka na wale ambao walikuwa wanawatumikisha taifa la Misri lilikuwa linawafukuza. Kuna wakati walifika walikata tamaa, kuna wakati walifika waliogopa. Musa akawaambia, jamani, tumsikilize Mungu, yeye atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Au Wamisri mnaoona leo hamtawaona tena. Na ndio neno ambalo nataka niongee kwa ajili ya mtu kwamba hiyo shida unayoiona leo, nataka nikuhakikishie, maana baada ya ujumbe huu ni jambo la muda na wakati ambao Mungu atafanya kitu kwa ajili yako, na hiyo shida hautoiona tena katika jina la Yesu. Na katika moja ya utendaji ambao Mungu anaufanya sana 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 na watu wake ni utendaji ambao anaufunga katika kitu kinachoitwa majira au nyakati au muda. Muda ni jambo ambalo limebeba majibu ndani yake. Kuna majibu ya maswali yanapatikana ndani ya muda. Yaani ni muda fulani au majira fulani. Yale majira yanapokuja ndani yake hayaambatani tu na mateso. Ndani yake yanaambatanaga pia na majibu kwa ajili ya kile ambacho yawezekana kimeinuliwa katika kipindi hichi. Biblia iko wazi sana katika Zaburi ya 46, anasema hivi, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utaoonekana tele wakati wa mateso. Neno zito hapo ambalo natamani tutembee nalo linaitwa wakati wa mateso. Mpenzi mtazamaji, lazima ujue kwamba kila kitu kina majira, kina wakati. Mhubiri sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza. Natamani nikufungulie Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza, ili unapotulia mwenyewe umekaa mahali fulani ukinisikiliza, uende na Biblia yako ukinifuatilia. Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza inasema hivi, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Narudia tena, ngoja nikusomee vizuri. Anasema hivi, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Anasema hivi, kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Biblia inasema hivi, kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kwa nini Biblia iko wazi hivi? Nataka nikwambie hivi, kuna wakati wa corona na wakati wa kupona corona. Ipo hivyo. Ndio maana nitakwambia hutakiwi kuogopa mtu wa Mungu unayesikiliza mahali fulani. Kuna wakati wa kuumwa na wakati wa kupona, na ndio maana wapo madaktari, na ndio maana Mungu anawainua watumishi mbalimbali kuomba. Kwa nini? Ili lile jambo lililotokea kwa muda fulani tu lisitokee milele, liwe la muda kitambo kifupi, na liweze kuisha na kuondoka, na huyu mtu aweze kuishi katika maisha ya amani na utulivu na ustahimilivu, na zaidi ya yote ategemee kwamba huyu Mungu ambaye ameruhusu jambo hili litokee ndiye huyo huyo Mungu ambaye ataruhusu jambo hilo liondoke. Na kwa sababu hiyo watu wa Mungu wengi ambao wametembea katika njia ya Mungu na makusudi ya kimungu walitembea katika namna ambavyo walitetewa katika kipindi kinachoitwa wakati. Si kila wakati ni wakati wa kucheka. Si kila wakati utakuwa umepokea mema. Na ndio nakutana na Ayubu. Ayubu anapoongea baada ya vitu vyake kupotea, baada ya mali yake kuharibika, baada ya watoto wake kufa, baada ya nyumba zake kuharibiwa, baada ya mali zake kupotea, kila kitu kuondoka, akibakia yeye na mke wake. Wakawa wanaongea. Ayubu aliongea kitu kizito sana, nitakutafutia huo mstari. Anamwambia, tupokee yaliyo mema tu kwa Mungu, hata mabaya nayo ni sehemu yatokayo nayo na Mungu. Hata mabaya ni sehemu ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu kuyapokea. Hata yaliyo machungu, hata yaliyo na maumivu ni sehemu ya maisha yetu. Nataka nikwambie, inawezekana umeumia sehemu moja au nyingine. Nataka nikwambie ni jambo la majira na nyakati. Biblia iko wazi, iko wazi, iko wazi. Inasema hivi, kuna wakati wa kukumbatia. Anasema hivi mstari wa 5, sura ya 3, mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 5, Mhubiri 3 sura ya 3 mstari wa 5, anasema hivi, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Kuna wakati wa kukumbatia na wakati wa kukupatia. Maana yake ni nini? Kukumbatia maana yake ni kukiweka kitu karibu. Kuna wakati maisha yetu yanadai kuwa na watu karibu. Kuna wakati maisha yetu yanadai kuwa na mahusiano ambayo yawezekana yamekumbatiana hivi, lakini kuna majira yanatokea yale mahusiano hayawi tena hivi, ni majira nayo yatapita na kukumbatiana patarudi tena. Yaani kuna majira uoga yanafika, hata mpenzi wako wa karibu uliye naye utamani kumuona, kwa sababu ni majira ambayo yanaenda kuvuruga vile vitu ambavyo vilikuwa vimekufanya urelax, vinaenda kuvuruga vile vitu ambavyo vilikuwa vinakufanya uone maisha ni kuneemeka, yanaenda kufanya kwamba yaani uonekane kwamba hapa nilipo. Kumbe kuna wakati mwingine Mungu analeta majaribu mazito ili kuitengeneza ile dhahabu iwe safi. Na unajua kabisa chuma ili kikae sawa sawa lazima kipite kwenye moto. Kumbe kuna majira ili tukitengeneze chuma lazima tukipeleke kwenye moto, na kwenye ule moto ndipo tunapoenda kushepu chuma, ndipo tunapoenda kuishepu nondo. Tunataka nondo ikae kama duara. Sasa ili ikae kama duara huwezi kuikunja tu, lazima ikutane na moto. Inapokutana na moto ndipo unapoona dirisha limekaa vizuri, dirisha limewekwa dirisha la urembo wa vyuma vizuri. Nataka nikwambie vile vyuma vizuri unavyoviona vilikutana na moto. Sometimes kwenye maisha ni vile ambavyo hatujui kwamba moto nao ni sehemu ya majira. Moto kama moto ni sehemu ya majira. Uchungu, vilio ni sehemu ya majira. Ni vitu ambavyo hatuwezi kuviescape, hatuwezi kuvikimbia. Ukiona mtu anakimbia moto, huyo mtu ana shida na hataweza kukua. Na ukimwona mtu anakimbia moto, huyo mtu sio imara bado, huyo mtu bado anategemea watu. Na Biblia iko wazi, anasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Lakini inaendelea mbele, inasema hivi, amebarikiwa mtu yule amchaye Bwana. Lakini katika kumcha Bwana tunapitishwa kwenye moto, tunapitishwa kwenye vita, tunapitishwa kwenye jerife, kwenye lichungu liwakalo moto. Lile lichungu liwakalo moto linakutengeneza, linakufinyanga. Mimi ninavyoiangalia corona, naiona corona kama chungu cha moto ambacho leo hii kimewatengeneza watu kuwa wasafi. Yaani unakutana kila mtu amenawa mikono, like na it's a calling, ni wito. Sio tu wito, ni wito wa dunia nzima. Na wewe ni mikono. Keep your distance. Mimi nafikiri kunawa mikono ni jambo ambalo halitakiwi kuishia kwenye corona. Hata corona ikiisha, kunawa mikono ni muhimu, na sanitizer ni muhimu kutumia. Yaani usafi wa mwili wako si jambo linatakiwa litokee kwa sababu ya uhatarishi. Usafi wa mwili wako ni jambo ambalo linatakiwa liwe kila inapoitwa leo. Yaani kunao hata kama unanawa mara 20. Nataka nikwambie kizazi hiki kinachoiona corona ni kizazi ambacho namna ya kuangalia usafi utakuwa ni kizazi cha tofauti sana. Ni kwa sababu gani? Corona imetumika kama chungu cha moto cha kushape dunia, cha kuwashape watu.
Tusishikane shikane mikono. Of course si vizuri kushikana mikono, hata kama kwenye mikono kuna corona, sometimes kwenye mikono kuna bakteria. Yani tunavyoshikana shikana mikono si afya. Na ndio maana madaktari hata kabla ya corona, madaktari wote walikuwa wanavaa gloves. Unaona wako hospitali wanapotaka kumwatendi mgonjwa, amevaa vitu ambavyo vinaruhusu kushika ambako mahali ambapo inawezekana kutakuwa na infection. Kwa hiyo kumbe leo hii unaona watu wamevaa gloves si kwa sababu wako hospitali, ni kwa sababu wamepitishwa katika chungu kinachoitwa moto. Ni majira ambayo yanashape ulimwengu, ni majira ambayo nataka nikwambie wewe ambaye unamtumaini Mungu, ni majira ambayo Mungu ataenda kuinua viwango vya tofauti sana katika maisha yako, katika namna ambavyo utabadilika, baadaye utakaa nyuma. Leo hii ulikuwa unalia na corona, kesho utakaa unaishukuru corona. Utasema asante corona. Maana gani? Kwa sababu ninajua ya kwamba ni kitu ambacho kimekuja ili kushape maisha yangu, na umeondoka, ninakushukuru na hautarudi tena, kwa sababu nimejifunza namna unavyoingia na hautofanikiwa. Na ndio maana Mungu anayaachilia maarifa. Biblia inasema hivi, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na Biblia pia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ili tuweze kujua maarifa, maarifa yanaachiliwaga katika nyakati fulani fulani. Nataka nikusaidie mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, amani ya moyo wako iweze kuambatana na mimi katika maombi haya. Amani ya moyo wako iweze kuambatana na mimi ninapotaka nikusaidie kunapoenda kwenye kuomba, kwamba moyo wako uweze kupokea jambo lolote katika maisha yako. Inaweza isiwe corona, inaweza ikawa ni kansa. Inaweza isiwe ni kansa, inaweza ikawa ni ukimwi. Inaweza isiwe ni ukimwi, inaweza ikawa ni gonjwa ambalo hata ulijui. Lakini nataka nikwambie huo ugonjwa ni sawasawa na moto, unakupitisha mahali ambapo unahitajika utengeneze maisha yako, umtegemee Mungu, umwamini Mungu, umwangalie Mungu, na muda mwingine ubadilishe mfumo mzima wa maisha. Natamani utulie hapo ulipo, ufunge macho yako pamoja nami niweze kukusaidia katika maombi haya, nikuwezeshe katika moyo wa kipekee kabisa kuenenda katika kuangalia ni namna gani unaweza ukapokea baraka hii ya kimbingu kwa ajili yako. Kwa muda huu mchache sana, naomba nikusaidie kuomba. Funga macho yako mahali pale ulipo, tulia. Inawezekana labda unasikiza kupitia headphones, inawezekana labda unanisikiliza kupitia TV, inawezekana labda unanisikiliza kuangalia chombo chochote ambacho inaweza kikakupa unafuu au namna ambayo ukapata utulivu. Wewe funika macho yako nikusaidie kuomba pamoja katika hili. Baba Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya upendo wako na kibali ambacho unaendelea kukiachilia katika majira haya. Nami nakushukuru kwa kuwa umeongea kitu cha majira haya. Maana umesema kuna kila jambo chini ya jua, chini ya mbingu limetengenezwa kwa wakati wake maalum. Nami Roho Mtakatifu naomba katika majira haya ukaimarishe mioyo ya watu mahali fulani, ikaweze kusimama imara. Najua moto wake inawezekana ni magonjwa, moto wake inawezekana ni vita ya ndoa yake, moto wake inawezekana ni vita ya kazi yake, moto wake inawezekana ni vita ya jambo lolote ambalo moyo wake umeunganisha nalo. Nami naomba Bwana amani ya kweli ikaamue ndani ya moyo wake, ukamtetee na kumpigania na kumshindia, na zaidi ya yote ukamuonekania katika kipindi hichi kigumu. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaamini Bwana umesikia na unaenda kuwatetea wote ambao wamenisikiliza majira haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba nikiamini, Mungu umesikia, amen. Mpendwa mtazamaji, unaweza ukatufuatilia zaidi katika vipindi vyetu hivi tunavyoendelea kuvirusha kwenye social media, mitandao ya kijamii. Unaweza ukaendelea kutufuatilia hapo na kuendelea kuona namna ambavyo tunaendelea kurusha masomo mbalimbali, hata kama hatupo katika Jumapili katika ibada ya Chomoza ya Clouds TV, unaweza ukaungana nasi katika mitandao yetu ya kijamii. Unaweza moja kwa moja ukaenda kwenye account ya Instagram ile inayojulikana kwa jina la rev.aila, rev.aila. Hiyo ni akaunti ya Instagram ya kwangu binafsi, unaweza ukafika pale. Kila siku najitahidi kukurushia clip mbalimbali za kukuimarisha na kukuinua moyo wako, usikate tamaa. Lakini pia unaweza ukafuatilia akaunti ya Usharika wa Kariakoo, KKKT Usharika wa Kariakoo, akaunti ya Facebook ambayo tunaitumia kwa ajili ya kutuma mahubiri na maneno ya Mungu ya kukutia moyo na kufariji. Lakini vile vile unaweza kwenda kwenye akaunti ya YouTube kwa sasa ambayo inaitwa Uinjilisti Shalom TV.
Na zaidi ya yote unaweza ukanitafuta mimi binafsi kwa maombi ya 0747 444401, 0747 444401. Kwa wakati wako ukapata kunisikiliza na tukaongea pamoja, nikakuombea na kukusaidia kukuza kiroho. Na unaweza ukatoa sadaka yako hata kwenye namba hizo. Mungu aendelee kukubariki na kukutunza na kukusaidia katika kipindi chote hichi ambacho yawezekana unapikwa na unatengenezwa katika chungu cha moto ili ukawe dhahabu iliyo safi katika siku za usoni. Na damu ya Yesu ikufunike tangu sasa na hata milele. Amen.